Lakini kuna kijana mmoja ambaye kwamba alijitokeza, walimtrain vizuri sana, anaitwa Saul. Sauli baada ya kukuja, kwanza Sauli alikuwa ni mwanafilosofia, alikuwa ni mtu msomi sana katika vitabu, watu wengi hawajui. Lau kama ningeanza kuongelea mambo ya Sauli itakuwa tumekeza. Sauli ni mtu alikuwa amesoma kabisa, alikuwa ameelewa sheria, alikuwa amesoma sheria vitabu ya Nabii Musa, alikuwa amesoma Zaburi, alikuwa amesoma vitabu vizuri, akaelewa njia ya kuingia katika mbinguni au kuingia peponi ni kumjua Mwenyezi Mungu moja, na ujue kwamba Mwenyezi Mungu hao manabii wote yeye ndio kawatuma, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu cha Mose kwamba Bwana Mwenyezi Mungu hafanyi jambo lolote mpaka awajulishe watumishi wake manabii. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alikuwa anawatuma manabii wakuje kuwaelezea wanadamu kwamba ili wapate uokofu, wapate kuurithi pepo ya Mwenyezi Mungu ni kumtambua yeye Mwenyezi Mungu pekee yake na kufuata sheria za Mwenyezi Mungu. Lakini sasa Paulo alipokuja akaona ili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi mubtada, amma ba'd. Ikhwata al-iman wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni wakati mwingine, siku nyingine, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa minajili ya afya na uhai na kuweza kutupatanisha tena katika mtandao huu wa Towfiq Islamic Preachers of Kenya. Ni mimi wenu Hamisi, wengi wananijua nyuma ya kamera, lakini leo niko mbele ya kamera kwa muda mchache. Lengo na shabaha la kuweza kuja mbele yenu, niko na shekh wangu, mwalimu wangu wa kuanzia kitambo, mida ya jadi, anajulikana Sheikh Salim Muhammad Badamana kutoka sehemu za Kisii, ndio amiri wa dawa katika mji wa Kisii. Wengi huenda hawajamfahamu wala hawajamuona kwenye mitandao, itakuwa ndio mara ya kwanza tunamleta katika kipindi hichi, na kuna hoja ambazo kwamba alitaka alete mbele ya Wakristo ndugu zetu katika kibinadamu, ambazo hoja hii anazungumzia msalaba. Hii manifesto ya msalaba ilitoka wapi? Hilo ndio swali ambalo kwamba linakuja juu ya meza. Kwa hivyo naombeni tuweze kumsikiza, tujue akona yapi ambayo kwamba Allah amemjalia leo anataka atufikishie. Kwa hivyo ndugu zangu, dada zangu, wafuatiliaji wa mtandao huu wa Kristo kwa Waislamu ambao kwamba tunashirikiana kuweza kufuatilia video hizi, tunaombeni tukae tuweze kusikiza. Na vile vile msisahau tuko katika safari ya dawa. Dawa kuanzia sasa hivi kuelekea, video zitakuwa zikikuja. Ni muda mrefu tumekuwa tumenyamaza kwa mambo mawili matatu ambayo kwamba hayangeweza kuepukika, lakini sasa hivi inshallah tumeweza rudi katika viwanja. Kwa hivyo naomba Sheikh wangu tafadhali utueleze uko na yapi ambayo kwamba unataka kufikishia ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim. Amma ba'd. Ikhwani fillah, ndugu zangu katika binadamu na ndugu zangu katika imani, leo tunarudi tena katika meza yetu, na ningependa kugusia mada moja ambayo kwamba kidogo kuna mushkil ndani yake. Manake hii imani ya msalaba kama alivyosema shaka wangu, watu wengi hawajui imetoka wapi na lengo lake kubwa lilikuwa ni nini. Kwa sababu leo tusema msalaba, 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 msalaba. Na hii imani ya msalaba ndio inafanya, kwa imani ya Wakristo ndio inamfanya mtu awe ni Mkristo. Manake mtu hawezi kuwa Mkristo kamili mpaka kwanza haamini katika msalaba. Na kama sisi vile Waislamu tuna nguzo zetu tano, Wakristo wenzetu pia katika upande wao wana nguzo zao tatu muhimu. Nafikiria jambo kama hili watu wengi hawajui, walimu wengi bado hawajui, mapasta wengi bado hawajui kwamba katika Ukristo kuna imani na imani zao ziko katika nguzo tatu muhimu. Haijalishi wewe ni Mkatoliki, wewe ni Mzidie, wewe ni Mpentecost, wewe ni Jehovah's Witness, lakini hizi nguzo tatu zao kwanza zinaaminika katika madhehebu yao yote. Ima katika madhehebu zingine wako na imani zingine, lakini hizi ndio nguzo zao tatu kubwa. Nguzo ya kwanza, wanaamini imani ya msalaba.
Kwamba lazima uamini kwamba Yesu kafa msalabani na baada ya siku tatu kisha kafufuka na atarudi tena. Hivyo hivyo ndio wanaamini. Nguzo yao ya pili, wanaamini kwamba lazima ubatizwe. Sasa katika ule ubatizo wako na system tofauti tofauti, Wakatoliki vile wanapobatiza tofauti, wa SDA vile wanapofanya ubatizo wao tofauti, wa Pentecost vile wanafanya ubatizo wao tofauti, Jehovah Witness vile wanafanya ubatizo wao tofauti, lakini wanaamini lazima ubatizwe. Alafu kuna nguzo nyingine ambayo kwamba ni ya tatu na ni muhimu sana kwa wao. Wanaamini lazima uamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwa mujibu wa vitabu vyao, Biblia zote za Kipentekosti, za Kikatoliki, za Jehovah Witness, katika 3:16 Yohana, yote wanaamini kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, yote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hiyo wanaamini, na hiyo ni nguzo ambayo kwamba hata mtoto wa Nazareth, alhamdulillah, kama nilivyosema kwamba hii katiba ya msalaba ni katiba ambayo kwamba tunaona mwanzo tumegusia kwamba baada ya shetani kumshawishi Yuda, akaona tena ni vyema aingie kwa upande wa Petro. Tumesema wengi kabisa wala ambao kwamba wanasoma Biblia, kuna baadhi ya Wakristo hawajui maana ya Petro. Petro jina lingine anaitwa Kefa kwa mujibu wa Biblia, na maana yake ni jiwe au kitu kigumu, ndio maana yake akapewa ile jina Petro. Sasa huyu bwana baada kuona kwamba wale MOU ya watu wawili au ya vimbe viwili imepita, yaani kwanza shetani mwenyewe kaza kakaa chini akaona ili wanadamu, ili hao watu wanaitwa Wakristo wapate uzima, waingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu, lazima na yeye ashirikiane na wao. Akafanya nini? Ikaona kushirikiana na wao lazima afanye njama Bwana Yesu auawe ili hao wenzetu wapate uzima wa milele. Ndio kwanza tukasema kwamba tukaona kwamba akaenda kwa Yuda kwanza, akamshawishi Yuda mpaka Yuda akakubaliana na yeye, akaenda kumtoa, kumfanya ni kumsaliti kwa Bwana nani? Kwa Bwana Yesu. Akaenda akakubaliana na wale watu ambao kwamba walikuwa wanamtafuta bimaana makuhani na nini, akamtoa mpaka akapewa fedha kwa mujibu wa Biblia, lakini sio kwa mujibu wa imani yangu, kwa mujibu wa vile wanavyosema kwa Biblia. Sasa hao baada ya kumtoa Bwana Yesu, ndio sasa naye shetani hivyo hivyo vile wanavyosema kwenye Biblia, akaona ni vyema tena hajatoseka, atafute tena a new partner ambaye kwamba anaitwa Petero. Naye akamshawishi kidogo, akamwambia na wewe bwana, si wewe ni mwanafunzi wa Bwana Yesu, nenda pale na wewe sasa, wewe kisa kwa sababu atakamatwa, hatapelekwa kule na wewe utamkana. Hiyo ni kwa mujibu wa vitabu vyao ambao kwamba wameviandika wao, wanajua wenyewe. Sasa hapa ndio tunashindwa. Hii katiba ama MOU tulizungumza ama Memorandum of Understanding. Manake hii ni Memorandum of Understanding MOU ambao kwamba imetengeneza manifesto ya msalaba. Manake msalaba sio imani ya Mungu wala si imani yeyote. Sio Mungu alisema Bwana Yesu afe, wala Mungu hakumtuma Bwana Yesu hadi kuja kufa msalabani. Mungu kuna kusudio aliyomtumia Bwana Yesu. Ndio lile amesema katika Yohana 17:3, Yesu amesema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na mimi Yesu Kristo uliyenituma. Hiyo ndio jukumu la Mungu kumtuma Bwana Yesu katika wana wa Israeli. Lakini sasa baada ya Sheitani, Yuda na Petro kuunda manifesto ama MOU kwamba lazima tuwekee yani katiba ili watu watakuja kuamini wakuje wapate waingie katika nini ufalme wa Mungu. Lakini turudi nyuma kidogo, hii manifesto kwanza, kwa nini iliwekwa na Sheitani? Kwa sababu Mayahudi walipoangalia katika katiba au katika sheria yao walikuwa wanajua wazi kwamba ulimwengu vile inavyoenda kwamba ni imani ya Mwenyezi Mungu moja. Lakini kuna kijana moja ambaye kwamba alijitokeza, walimtrain vizuri sana, anaitwa Saul. Sauli baada ya kukuja kwanza, Sauli alikuwa ni mwanafilosofia, alikuwa ni mtu msomi sana katika vitabu, watu wengi hawajui. Lau kama ningeanza kuongelea mambo ya Sauli itakuwa tumekeza. Sauli ni mtu alikuwa amesoma kabisa, alikuwa ameelewa sheria, alikuwa amesoma sheria vitabu ya Nabii Musa, alikuwa amesoma Zaburi, alikuwa amesoma vitabu vizuri, akaelewa njia ya kuingia katika mbinguni au kuingia peponi ni kumjua Mwenyezi Mungu moja, na ujue kwamba Mwenyezi Mungu hao manabii wote yeye ndio kawatuma, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu cha Mose kwamba Bwana Mwenyezi Mungu hafanyi jambo lolote mpaka awajulishe watumishi wake manabii. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alikuwa anawatuma manabii wakuje kuwaelezea wanadamu kwamba ili wapate uokofu, wapate kuurithi pepo ya Mwenyezi Mungu ni kumtambua yeye Mwenyezi Mungu pekee Yake na kufuata sheria za Mwenyezi Mungu. Lakini sasa Paulo alipokuja akaona ili hao watu wote awapatie sheitani, lazima awaletee system. Ndio system hiyo kidogo shetani naye akaingilia ndani yake akaleta imani ya msalaba, yaani kuua watu kiimani kiroho. Kwa sababu pindi unapoamini imani ya msalaba, bi maana wewe tayari umekufa kiroho. Ndio Paulo mwenyewe amekiri katika kitabu cha Rumi 8:10 anasema ikiwa Yesu anakaa ndani yako, we tayari mwili yako yote ni maiti. Yaani ukiamini imani ya msalaba tayari wewe ujue kwamba wewe ni maiti tayari. Kwa hivyo sasa utaona kwamba pale ndio sasa baada ya shetani kuingia, Yuda kaingia, Petro naye kaingia. Sasa wakafanya MOU, Memorandum of Understanding, wakaunda manifesto ambao kwamba imebeba sheria tatu muhimu. Sheria ya kwanza ni msalaba, ya pili ni ubatizo, ya pili ni wana wa Mungu. Ili ukiamini vitu hivi vyote, sasa tayari wewe wanasema utakuwa umepata mbinguni. Lakini sio pepo ya Mwenyezi Mungu, ile ni pepo ya shetani. Lakini sasa swali langu nataka kuweka wazi. Nataka niweke swali langu leo wazi katika mtandao ili nipate kujua, kwa sababu Wakristo wanaamini kwamba ukiwa ni Mkristo utaingia peponi au utaingia mbinguni. Kwa imani yao wanasema huwezi ingia mbinguni mpaka uwe ni Mkristo. Na Waislamu sisi tunaamini kabisa 100%, tumeelezewa ndani ya Qur'ani, hakuna yeyote atakayeingia peponi lazima awe ni Muislamu. Hiyo ni kitu ambayo iko wazi. Sasa swali langu nauliza namna hii, huyo sheitani, Yuda, Petro ambao walishirikiana kuleta imani ya msalaba ambao Wakristo wanaamini ndio inawapeleka mbinguni, je, walikuwa ni Wakristo au ni Waislamu? Narudia tena swali, Sheitani, Yuda, Petro ambao ndio wameleta imani ya msalaba walikuwa ni Wakristo au ni Waislamu? Naomba mapasta, mabadili, viongozi wa madhehebu yote dunia mzima, popote mnaoangalia hii video, naomba mtume majibu, mnipe majibu. Sheitani, Yuda, Petro waliohusika imani ya msalaba walikuwa ni Wakristo au ni Waislamu? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.